Tatu.
Shoga yangu, unaenda wapi huko?
Nenda huko.
Jamani.
Unatoka wapi?
Si nimetoka huku kwa dada.
Wapi? Ndio.
Jamani.
Mhm.
Na ubuyu lakini.
Wewe tena.
Upe huko hapa.
Ehe, niambie shoga yangu.
Jamani. Si tukae wapi kwanza?
Tusimame tu tuongee haraka haraka tukikutwa.
Na ubuyu wa moto.
Ubuyu gani shoga yangu na wewe? Wewe tena ninavyokujua.
Nakwambia. Wewe acha tu.
Ehe.
Ila umbea huu.
Ehe. Hebu niambie kwanza, tunasutwaje?
Saula kusutwa. Subiri.
Ehe.
Ila usimwambie mtu.
Simwambie nani wewe unanijua mimi shoga yako?
Haya.
Ehe, niambie.
Nimetoka huko kwa dada.
Ehe. Ndio.
Nakwambia mwenzangu dada sikaolewa mke wa pili.
Mhm. Ehe. Mekaoa. Patamu nakwambia.
Halo, nakwambia.
Analo mwaka huu.
Na vile anavoringa sasa.
Anapojifanyia mwembamba kujishaua yule. Kumbe miaka oa tena.
Kaoa tena nakwambia.
Kamkomesha na watoto wale.
Kamkomesha nakwambia sasa nilivyomkuta.
Ehe.
Nimemkuta pale amekaa hivi.
Ameshika shavu nakwambia.
Kwenye kijimkeka amekaa.
Kama namuona anapojishaua leo avae kijola hichi, kesho kijola hichi. Amemkuta nakwambia kama kijola kimoja kama sisi.
Anapotia huruma sasa.
Ehe.
Hadi nimemkuta amekaa. Namuuliza vipi? Ananiambia eti si shemeji yake ule mdogo ule wa kiume kamletea ubuyu umbea.
Ndio. Ehe.
Ananiambia eti kakangu huko kaoa mke wa pili.
Mwenzangu. Kweli amemkuta.
Nakwambia amemkuta.
Mungu wangu. Analo nakwambia mwaka huyo.
Ubuyu ndio huo tu shoga yangu, lakini huo mdomo wako funge.
Mwenzangu nashukuru.
Usije ukasema nimeambia mimi ndio nimekwambia.
Nafunga shoga yangu. Amna. Amna, simwambie wote shoga yangu. Mimi tu.
Ngoja tu niende huko.
Basi nenda. Kwa heri, tutawasiliana.
Kwa heri.